Mataifa kadhaa ya Ghuba yakiongozwa na Saudi Arabia, Oman, Qatar na Kuwait yameripotiwa kuchukua msimamo wa wazi wa kutoruhusu Marekani kutumia maeneo yao ya kijeshi au anga kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran, hatua inayodhihirisha mabadiliko makubwa ya kisera katika eneo hilo lenye mvutano wa muda mrefu. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya kidiplomasia, nchi hizo zimeutaarifu utawala wa Trump kuwa hazitaruhusu kambi zao za kijeshi, anga au miundombinu yao kutumika kama sehemu ya operesheni yoyote ya kijeshi dhidi ya Tehran. Uamuzi huo unaonekana kuwa jaribio la kuepuka kuvutwa katika vita vya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran. Saudi Arabia, ambayo kwa muda mrefu imekuwa mshirika wa karibu wa Marekani katika masuala ya usalama wa kikanda, imeripotiwa kuwasiliana moja kwa moja na Iran na kutoa uhakikisho kwamba ufalme hautashiriki katika mzozo wowote wa kijeshi unaoweza kuzuka. Hatua hii inaashiria juhudi za Riyadh kulinda maslahi yake ya ndani na ya kikanda, hasa baada ya miaka ya mvutano na juhudi za hivi karibuni za kupunguza uhasama na majirani zake. Oman na Qatar, ambazo kwa muda mrefu zimejijengea taswira ya upatanishi wa diplomasia katika migogoro ya Mashariki ya Kati, zimeendelea kusisitiza umuhimu wa mazungumzo badala ya matumizi ya nguvu. Nchi hizo zinaamini kuwa vita vya kikanda kati ya Iran na Marekani au washirika wao vitakuwa na athari pana zisizotabirika. Viongozi wa Saudi Arabia na Oman wameonya kuwa vita vya kikanda vinaweza kusababisha mtikiso mkubwa uliotajwa kama janga katika masoko ya mafuta duniani. Aidha, wameeleza hofu kuwa mzozo huo unaweza kutatiza usafirishaji wa nishati kupitia mlango wa bahari wa Hormuz, njia muhimu inayopitisha sehemu kubwa ya mafuta ya dunia, jambo ambalo lingeathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa kimataifa. Kwa upande wa Saudi Arabia, hofu hiyo inaunganishwa moja kwa moja na malengo ya kiuchumi ya ndani, hususan mpango wa Dira ya 2030 unaolenga kupunguza utegemezi wa mafuta na kuvutia uwekezaji wa kimataifa. Vita au mvutano mkubwa wa kikanda ungeweza kudhoofisha imani ya wawekezaji na kuchelewesha utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa ujumla, msimamo wa Saudi Arabia, Oman na Qatar na Kuwait unaashiria mwelekeo mpya wa kisera ambapo mataifa ya Ghuba yanazidi kujiona kama waimarishaji wa utulivu wa kikanda badala ya wahusika wa moja kwa moja katika migogoro inayoongozwa na nguvu za nje. Badala ya kujiunga na hatua za kijeshi zinazoegemea magharibi, mataifa haya yameonekana kupendelea upatanishi wa kidiplomasia, mazungumzo na juhudi za kuzuia mzozo mpana zaidi wa kikanda. Hatua hii inaweza kuwa na athari kubwa kwa hesabu za kijeshi na kisiasa za Marekani katika Mashariki ya Kati, huku ikionyesha kuwa hata washirika wake wa jadi sasa wanachukua tahadhari zaidi kuhusu gharama za vita dhidi ya Iran. Mtazamaji wetu, huku joto likizidi kupanda, hatimaye mataifa ya Ghuba yametoa maelekezo kwa Marekani kwamba hawataruhusu anga zao kuweza kutumika na Marekani ili kumshambulia Irani hata mara moja, na pia wameweza kutoa hakikisho kwa taifa la Irani kwamba hawatojihusisha na ushirikiano na Marekani dhidi ya kusaidia kwenye kuishambulia Irani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.